Taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ikram Saidi Ali. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwasomea Suratu Shams. Hii ni Suratu Shams, ina aya 15. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wash-shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kadzabat Thamud bitaqwaha idh inba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqyaha fakadzabuhu faqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, hiyo ilikuwa ni Suratu Shamsi. Allah akiapia jua na mwanga, na tunaelezwa kwamba wamefaulu wale ambao nafsi zao wamezitakasa. Watu ambao wametakasa nafsi ndio wamefaulu. Kwa hiyo mtu akiwa na hasadi ujue huyo amefeli. Mtu akiwa na wivu amefeli. Labda wivu wa kimaendeleo anaozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unatamani kuwa na elimu kama alivyokuwa mwenzako ili uwe unasomesha na wewe. So unatamani yule mwenzako afe ili wewe uchukue kile kitengo, wewe umefeli. Na watu wa hivi zama zetu wamejaa sana mahasidi. Mwenyezi Mungu atunusuru. Yaani watu wamekuwa na mahasidi kama wakina Trump bwana. Chukia mali za wenzao. Allah tuepushe na watu kama hao. Naam, anayefuata sasa hivi ni Samiri Omari Haruna. Samiri Omari Haruna.